Kutoka kwenye ukurasa wa Clouds FM na Clouds TV kupitia mtandao wao wa Instagram, tumeona wamethibitisha pale kumwajiri na kumrudisha nyumbani mtangazaji wao wa zamani ambaye alikuwa akitafuta changamoto nyingine kwenye kituo cha television cha EFM ambacho kinamilikiwa na Majizo. So kwa sasa BDOZEN amerudi nyumbani Clouds Media ili kuendelea na majukumu yake na changamoto nyingine. Miaka kadhaa iliyopita BDOZEN alikuwa akifanya kazi Clouds Media Group CMG katika kipindi cha Extra Extra Raj, nazungumzia XXL. Alikuwa akifanya kazi na Kennedy The Remedy, Emina Ali pamoja na Adam Mchomvu na wengine kibao. So baada ya hapo akaondoka na kwenda EFM kutafuta changamoto nyingine ya utangazaji. So kwa sasa baada ya Majizo kutoa thank you yake na kuwashukuru watangazaji hao kutoka pale, ni moja kati ya watangazaji ambao waliachwa na Majizo ni pamoja na BDOZEN. So kwa sasa BDOZEN ametimkia katika media ya Clouds Media. Wenyewe wanasema amerudi nyumbani ambapo alitoka, na wao kupitia peji zao za Instagram wameconfirm na kutuambia kwamba simu zimeita fire, moto unawaka kwenye kitivo cha burudani. Kwa sasa BDOZEN kwa sasa ni mtoto wa Clouds Media Group na wamemkaribisha. Pia kupitia teaser tumeona bwana mtu mzima kama Kennedy The Remedy, nimemwona Adamu Mchomvu akimkaribisha katika kipindi chao cha XXL na kumrudisha nyumbani BDOZEN. So kwa sasa kwa wale watu ambao walikuwa wakimfuatilia BDOZEN na wakipenda maunyama ambao anakuwa anayafanya, basi wanampata huko CMG. Bana, watu wengi walizani pengine BDOZEN anaweza karudi akaenda Wasafi au akaenda pengine kwenye media zingine tofauti, ila kwa sasa watu wanabidi wafahamu kwamba BDOZEN yuko CMG. Hii ni kwa sababu ya Sheikh Mansuri alikuwa akitembeza mkono wake kwa waajiri ambao wametoka katika kituo hiko cha television cha EFM, na hapa namzungumzia Maulid Kitenge, Gerald Hando na Oscar Oscar ambao pia mtu mzima Majizo aliweza kuachana nao na kuwashukuru kwa kufanya kazi katika televisheni hiyo. Na moja kati ya wafanyakazi ambao walikuwa wanadhaniwa kwenda pale Wasafi ni pamoja na BDOZEN. So kwa sasa watu wanabidi wafahamu kitu kimoja kwamba BDOZEN hayupo Wasafi na kwa sasa ni mfanyakazi rasmi wa Clouds FM na Clouds TV.